Yes, welcome back to Omwami Podcast. So, hii message wacha iendee jamaa anaitwa Peter Salasya. Sasa hebu tuulizaneni maswali. Peter Salasya aliwania ubunge nini huko kwao na akaweza kushinda kama hana chochote. Saizi mahali penye ako pande ya two term. Kwa sababu aliwania na tiketi ya ODM. Na ODM iko ndani ya government, iko pande ya two term. Umejua wananchi huangalia mahali penye waves ziko zinaenda. Hapo ndo unafanya nini? Unaenda unatumikia wananchi. Kama ndugu yetu Peter Salasya atabaki pande ya two term, I guaranteed. And let me be wrong, but I guaranteed ataanguka. Yeah? Let me be wrong, that day comes. Wacha nikuwe niko wrong. Lakini kama atabaki ako pande ya two term, yeah? Jamaa ataanguka asubuhi na mapema. Kwa sababu gani? Saizi watu wakiangalia watu wenye wako two term wanaona usaliti ndani yao. That's the reason. Wanaona tu usaliti ndani ya nini? Ndani ya huyo mbunge, ndani ya huyo senator, ndani ya MCA. That's what they see. They don't see you like a person who can help them. Okay? What they see, they see betrayal. Why? Because you are with William Samoei Ruto. So, let me put in simple way. Ukiamua kukaa na Ruto, wewe jua tu nyumbani. But if you jump, uliona Kang'ata wa Barua aliruka. Kuna ule senator wa Meru pia aliruka. Why? Because they calculate earlier before. Hiyo maneno ifanye nini? Before nafasi ijae. So, kama utawatch hii video siku moja, just make your moves right. Okay? Make your moves in a right direction.